Ya wajasiriamali huwa wanakumbana na changamoto nyingi wakati wanatafuta wateja wa biashara zao. Bila ya kuwa na wateja wa biashara, hiyo biashara lazima itayumba au haitakuwa endelevu. Sasa tatizo la kutopata wateja linasababishwa na nini? Tatizo la kutopata wateja au kuwa na wateja wachache linasababishwa na njia za kizamani za kutafuta wateja. Video hii nitaeleza njia za kisasa za kutafuta wateja kupitia mitandao ya internet.
Sasa hebu tuangalie njia tano za kutafuta wateja. Kuna njia tano za kutafuta wateja kama zifuatazo. Moja ni kutafuta wateja kupitia matangazo ya redio au televisheni. Mbili, kutafuta wateja kupitia mabango. Tatu, kutafuta wateja kupitia simu. Nne, kutafuta wateja kwa kupita majumbani na maofisini. Na tano, kutafuta wateja kupitia mitandao ya internet.
Hebu tuangalie njia zilizopitwa na wakati za kutafuta wateja. Baadhi ya wajasiriamali wanatafuta wateja kwa kutumia vitu kama au vifaa kama simu, barua au hata kuwatembelea wateja majumbani kwao na maofisini. Njia hizi za kizamani zinafanikiwa kupata wateja, lakini wateja wenyewe wanakuwa ni wachache. Na inaweza kuwa ndio mwanzo wa wasiwasi mkubwa katika kampuni au hata biashara, kwa sababu kunakuwa na upungufu mkubwa wa wateja.
Sasa hebu tuangalie njia za kisasa za kutafuta wateja. Siku hizi kinachozungumzwa zaidi katika utafutaji wa wateja ni mahusiano na wateja. Kinachotakiwa kufanya ni kuanzisha mfumo wa kisasa wa kutafuta wateja kwa njia mbili. Kwanza ni upatikanaji wa wateja watarajiwa, na pili kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Huu mfumo muda wote hufanikisha kukusanya wateja watarajiwa na kuwashauri kwa njia moja au nyingine kugeuka kuwa wateja wa kudumu. Sasa hebu tuangalie mfumo wa kugeuza wateja watarajiwa kuwa wa kudumu. Ni kawaida kufanya biashara na mtu unayemfahamu, unayempenda au unayemwamini. Sio rahisi kufanya biashara na mtu usiyemjua au hauna uhakika naye au humwamini. Kujenga mahusiano na mteja mtarajiwa ndiyo njia sahihi yenye mafanikio ya kumgeuza mteja mtarajiwa kuwa mteja wa kudumu. Jaribu kutafakari jinsi ambavyo umepata wateja hivi karibuni. Ukweli ni kuwa baadhi ya hao wateja ambao wamekuja kwako ni kwa sababu kuna mtu aliwashawishi waje kwako. Na wateja wengine ni wale ambao umekuwa unawasiliana nao kwa miezi kadha mpaka hivi sasa. Mahusiano yako na wateja watarajiwa yanafanya kazi kila siku, wiki na pole pole yanafanikiwa kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Jambo la msingi hapa ni kutengeneza mfumo ambao utaongeza kasi ya kupatikana wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu.
Naona tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza njia tano za kutafuta wateja kwa kutumia njia za kisasa. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.